Kijana anasema inni nadhartu fi qawli Allahi ta'ala. Jambo la pili, mimi nimetizama maneno ya Allah tabaraka wa taala aliposema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa fajtahadtu nafsi fi فأجهدت نفسي في دفع الهوى حتى استقرت نفسي في طاعة الله. Sikilizeni kwa makini tafadhali. Asema mimi nimezingatia neno la Allah aliposema wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye kwamba atakayeogopa kisimamo atakachosimamishwa mbele ya Mola wake, ili uweze kuipiga vita hawa ya nafsi yako, ni lazima uangalie katika moyo wako unaamini kiasi gani siku ya wewe kusimamishwa mbele ya Mola wako. Kadri imani yako inazidi kuwa madhubuti kwa ile siku utakaosimamishwa mbele ya Mola wako, ndo kadri utakavyokuwa wepesi wewe kupambana na hawa za nafsi yako. Ndo mara nyingi Allah akitaka kutuogopesha tusifanye machafu, anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku mutakaorudishwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi kile kilichochuma. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, na hiyo nafsi na watu wote watakuwa ni wenye kudhulumiwa. Hebu zingatieni ya jamaa, ukiamini kwamba utarudi kwa Allah na utasimamishwa kwa mahakama ya Allah, ni lazima utaweza kupambana na nafsi yako kuielekeza kufanya kile anachotaka Allah. Pigeni tu taswira mahakama hii ya duniani, umambo na kesi utapelekwa kesho mahakamani, kweli walala na amani? Mtu yalala bila wasiwasi? Mwenye uwezo wake lazima atatafuta wakili, si ndio? Na asiye na uwezo yalala bila wasiwasi ama yuko na wasiwasi, bwana niombeni Mungu, kesho naenda kusimamishwa kizimbani, Allah anifanyie wepesi. Si huo yuko na hofu na wasiwasi, si ndio? Ikiwa uenda kusimamishwa kwa mahakama ambapo kwamba hakimu ni binadamu unakosa amani, je, ukisimamishwa kwa mahakama ambapo kwamba hakimu ni Allah, mbona unapata amani? Hakimu wa kibinadamu hawezi kukuhukumu mpaka apate shahidi, lakini Allah yeye ndo shahidi. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Hakimu wa kibinadamu hawezi kukuhukumu ukiwa sehemu yoyote, lakini atakuhukumu sehemu ambayo kwamba yuko na uongozi wa kuhukumu. Hakimu wa Mwanza anaweza mhukumu mtu wa Dar es Salaam? Si ataelekezwa kule kule, kuna hakimu wa kuhukumu wewe huko. Lakini hakimu Allah anahukumu kokote na anamhukumu yoyote. Tuko pamoja? Hakimu wa kibinadamu huenda akamhukumu dhaifu, mwenye nguvu zake na pesa zake hawezi mhukumu. Lakini Allah anamhukumu mwenye pesa zake na anamhukumu mwenye nguvu zake, na wote ni sawa mbele ya Mola wao. Hakimu wa kibinadamu kuna uwezo wa kudanganywa, akatengezewa tu kitu. Wewe umeweka gari lako nje kule, kuna mtu yuko na ufunguo akafungua na akakuwekea rundiko la miraa ama la bangi, kisha ikaja kuchunguzwa gari yako ikapatikana evidence umebeba miraa, ukashikwa, si ndio? Lakini Allah anaweza kutengezewa hizo kweli, atoe hukumu kanjanja. Hakimu wa kibinadamu anaweza kulaghaiwa kwa maneno tu. Mawakili wamewekwa si kumtetea aliyodhulumiwa, bali kumtetea atakayewalipa, si ndio hivyo?
Mawakili wanawatetea waliodhulumiwa ama wanawatetea wanaowalipa? Kadri utakavyomlipa ndo atabadilisha ukweli uonekane urongo na urongo uonekane ukweli. Hii ndo mawakili wengi wanaofanya, illa man rahima rabbi. Lakini je, Allah anaweza danganywa hivi? Allah hawezi danganywa. Yeye Allah wallahu ala kulli shay'in qadir. Yeye Allah wallahu ala kulli shay'in shahid. Yeye Allah, inna Allaha azizun hakim. Allah ni mwenye izza na mhukumu yoyote, na ni hakimu yojua huyu kwa kosa hili yafaa hukumiwe vipi ndio ipatikane ule uchungu wa hukumu atakaopewa. Lakini Sheikh, mtu bilionea amefanya makosa alafu anza kumpiga fine milioni 20 kwa kosa alilofanya, kweli yajutia huyo? Sio kupatia milioni zako 20 na nikwambia acha nikitoka nafanya tena nikuletee zingine 20. Lakini Allah kila kitu anakiweka mahali pake kwa hikma yake. Angalieni hii aya, hawa makafiri wanavyosema. Allah anasema katika Quran kuelezea hawa makafiri wanavyosema pindi wanapoyaona yale yaliyoandikwa katika vitabu vyao, wanasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira. Hichi kitabu kina nini? Je, wameshangazwa na yaliyoandikwa katika kitabu kwa kuwa wamezidishiwa maovu ambao kwamba hawajafanya, au wamepunguziwa mazuri waliofanya? Au kilichowashangaza ni nini? Hawashangazwi kwa kuwa wameongezewa jambo hawajafanya au wamepunguziwa jambo walilofanya. Kinachowashangaza ni kuwa kitabu hicho mambo yote walioyafanya madogo kwa makubwa wameyapata ndani. Hapa duniani ukiambiwa ukumbuke yote uliyoyafanya leo, huenda ukawa huyakumbuki, hata ya jana huyakumbuki. Lakini siku ya Kiyama utayakubali yote yaliyoandikwa kwa kitabu chako na ukiri kwamba kweli haya nimeyafanya, uyakumbuke yote ya miaka 30 ama 50 uliyoyafanya. Lakini hapa duniani huwezi kuyakumbuka, si ndio? Na kwa rehema ya Allah, Allah haja kushurutisha ukumbuke yote uliyoyafanya umuombe msamaha ndo akusamehe. Bali Allah amekushurutisha muombe msamaha, na njia ya kumwomba msamaha, Mola wangu nisamehe madhambi ninayoyajua nisiyoyajua, si ndio? Ingekuwa yote mambo yakumbuke uombe msamaha moja kwa moja, ni nani angeweza kuomba msamaha? Kumbuka mwaka jana ulifanya nini na nini, yataje yote uliyoyafanya, umwambie Allah, hii nimefanya nisamehe, hii nimefanya nisamehe, hii nimefanya. Hakuna mtu angeweza? Hakuna. Lakini tu unasema Mola wangu nisamee madhambi niliyoyafanya, ninayoyajua na nisiyoyajua, unayoyajua wewe peke yako. Malaika hampendelei yoyote akamzidishia mazuri ambayo kwamba hajafanya, wala hamchukii yoyote akampunguzia mazuri aliyoyafanya. Malaika hampendelei yoyote akampunguzia maovu aliyoyafanya, wala hamchukii yoyote akamwongezea maovu ambayo kwamba hajafanya. Yote unayoyafanya utayaona na Mola wako atakuhukumu kwa kile ulichokifanya. Kwa hiyo anayeogopa siku atakaosimamishwa mbele ya Mola wake, natija yake ni nini? Atapiga vita nafsi yake ipambane na hawa. Jiulize wewe, je, unakontroliwa na hawa za nafsi zako ama wewe ndo una control hawa ya nafsi yako? Ni kitu gani inayokucontrol? Wewe ndo unaielekeza ama hiyo hawa ndo inakuelekeza? Waman ataa alhawa hawa walhawa min alhawani lakin surikat nunuhu. Wanasema waman taa alhawa hawa, atakayetii matamanio yake lazima ateleze anguke. Walhawa min alhawani lakin surikat nunuhu. Lakini hili neno hawa, matamanio, imetokamana na neno hawan. Hawan ni udhalilifu, lakini hii nuni hii ndo imefichwa.
Imeibiwa, ikabakia tu hawa. Tuko pamoja? Usilaghaike na nafsi yako ukamaasi Mola wako. Anasema mshairi, tafna alladhadhatu mimman nala safwataha wa yabqa alithmu wal'aru tabqa awaqibu su'in min maghabbatiha la khaira fi ladhatin min ba'diha an-naru. Inamalizika utamu wote wa maasi uliyoyafanya na inabakia madhambi na aibu. Tabqa awaqibu su'in min maghabbatiha, inabakia mwisho mbaya unaokungojea mwisho huko. La khaira fi ladhatin min ba'diha an-naru, hakuna khairi kwa chochote kitamu ambao kwamba baada yake ni moto. Sheikh, hakuna maneno ya hekima kushinda maneno haya. Yoyote anayepata mashaka ya kumtii Mola wake, mashaka yake yatamalizika na atakuwa anangojea ujira kutoka kwa Mola wake. Na yoyote anayepata utamu wa kumaasi Mola wake, utamu wake utamalizika na itakuwa iongojea adhabu kutoka kwa Mola wake. Sasa ni wewe tumia akili yako, kati ya haya mawili lipi wataka kulitanguliza? Mashaka yanayoisha ungoje ujira, au utamu unaoisha ungoje adhabu? Ni wewe mwenyewe ujichagulie. Na binadamu ameumbwa kwa asili mbili. Binadamu ameumbwa kwa asili ngapi? Mbili. Asili ya kwanza ameumbwa kutokamana na mwili, na asili ya pili ameumbwa kutokamana na nafsi, kutokamana na roho. Mwili ikiwa una roho haufanyi kazi, si ndio? Na huu mwili umeumbwa kutokamana na nini? Kutokamana na mchanga, si ndio? Mwili umeumbwa kutokamana, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Huu mwili ulioumbwa kutokamana na mchanga unazalisha kitu kinachoitwa matamanio. Na hii roho ambayo kwamba Allah sema wanafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia Adam roho yangu. Roho yangu si kwa maana roho ya Allah, Allah roho yake, ruhi bimaana roho yangu, kiumbe nilichokiumba mimi. Kama vile Al-Kaaba, Allah sema Rabbal Bait, Mungu wa nyumba ambayo kwamba ya Al-Kaaba, Mungu wa nyumba ambayo kwamba ni Al-Kaaba. Kama vile ngamia wanasema naqatullahi, ngamia wa nani? Wa Allah. Ngamia wa Allah vipi? Yeye ndo kamuumba, si ndio? Nyumba ya Allah vipi? Yeye ndo kaiumba au kaamrisha ijengwe. Roho ya Allah vipi? Yeye ndo kaumba hiyo roho, si roho yake mwenyewe ameipuliza kwa Adam, bimaana ni roho kaiumba. Watu saba siku ya kiyama watazibwa kwa kivuli cha Allah vipi? Kivuli cha Allah vipi? Bimaana Allah yapigwa na jua alafu yatoka kivuli chake. Kivuli kakiumba yeye, si ndio? Tumefahamiana hapo? Ilikuwa tunaangalia aya gani? Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Ilikuwa tunaongelea wanafakhtu fihi min ruhi, si ndio? Nikampulizia roho yangu. Kwa hiyo mwili wa binadamu umetoka kutokamana na ardhi, mchanga, lakini roho ya binadamu imetoka wapi? Juu, si ndio? Mwili wako unazalisha matamanio na roho yako imekuzalishia wewe kuwa na akili. Roho imetoka juu na mwili umetoka chini. Ndio maana ukifariki kwanza roho yapelekwa wapi? Juu, si ndio? Na mwili uliotoka chini wapelekwa wapi? Chini. Sawa?
Mwili huu unazalisha matamanio, roho inazalisha akili, si ndio? Sasa wewe ukitii matamanio yako iliyotokamana na kitu kilichotoka chini, utazidi kuwa chini. Lakini wewe uliotumia akili yako iliyotokamana na roho iliyotoka juu, utazidi kuwa juu. Na Allah ameumba viumbe wake kwa aina tatu: kiumbe mwenye akili na matamanio, na kiumbe mwenye akili bila matamanio, na kiumbe mwenye matamanio bila ya akili. Kiumbe mwenye akili bila matamanio ni nani? Malaika. Na kiumbe mwenye matamanio bila akili ni nani? Wanyama. Na kiumbe mwenye yote mawili ni nani? Binadamu na majini. Sawa? Hawa wanyama hawana akili lakini wanastarehe. Wanyama hawana akili lakini wanakula. Wanyama hawana akili wanaenda msalani kujisaidia, yani wanajisaidia, si ndio? Sasa wewe binadamu utakaoishi juu ya dunia hii, unakula, unaenda msalani, unastarehe, lakini haufanyi ibada. Hiyo iko wapi tofauti yako na wanyama? Iko tofauti na wanyama hapo? Wala hawavai nguo, tofauti yake wewe wajevaa nguo kivua. Wala hawaogi na maji, tofauti yake wewe oga na maji. Hiyo tu, si ndio? Lakini ikiwa uko upande wa kula, kustarehe, kwenda kujisaidia, pia wanyama hilo wafanya. Sasa ili ipatikane tofauti ya binadamu na mnyama, lazima uongeze jambo la nne. Wao wafanye ibada, wewe fanya ibada. Na hao wanyama hata kama utasema hawana akili, lakini kuna kiasi walichopewa akili kulingana na unyama wao, si ndio? Ingekuwa hawana akili wangekubali kunyonyesha watoto wao kweli? Unajua mtoto wangu sasa hivi yuko na njaa, wacha nimnyonyeshe. Kidogo yuko na akili, si ndio? Malaika umeumbwa na akili bila matamanio. Sasa wewe umepewa vitu viwili, akili na matamanio. Tumia akili yako kuielekeza matamanio yako kwa mambo aliyoruhusu na anayoyapenda Mola wako. Sikieni haya maneno muyafahamu vizuri. Sio makosa kukidhi matamanio yako, lakini ni makosa kukidhi matamanio yako kwa njia aliyokataza Mola wako. Tumefahamiana? Sio makosa kukidhi matamanio yako, lakini ni makosa kukidhi matamanio yako kwa njia aliyokataza Mola wako. Maana utapata baadhi ya vijana maskani wanaulizana, vipi Allah anatuadhibu tukizini wakati yeye ndo ametupa matamanio? Ingekuwa hataki tuzini angetunyima nini? Hamjaisikia maneno kama hayo? Allah amekupa matamanio kwa kukupenda na kukuhurumia. Angekupokonya matamanio ingekuwa mateso duniani, si raha. Na Allah amejua amekupa matamanio, ndo akakuwekea njia sahihi ya kukidhi matamanio yako, na akakuonya na njia zitakazokupa madhara ili usiende ukakidhi matamanio yako kwa njia hiyo, usije ukadhurika. Tuko pamoja? Sasa hata katika Qur'an Allah sema, man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ni yupi aliyopotea zaidi kushinda yule anayefuata matamanio yake kinyume na uongofu wa Allah? Bimaana unaweza kufuata matamanio yako na ukawa haujapotea iwapo matamanio yako umeelekeza sawasawa na uongofu wa Mola wako. Si masahaba ndo waliposema, walipoulizwa Mtume aliposema wa fi bidhi ahadikum sadaqa, na mtu akistarehe na mke wake yupata ujira na sadaka, si ndio? Masahaba wakashangaa, yani utamu na starehe napata kisha Mungu anilipa, inakuwaje? Amekidhi matamanio yake kwa njia aliyoelekezwa na Mola wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, mnaonaje akikidhi matamanio yake kwa njia nyingine isiyokuwa ya ndoa sahihi, inakuwaje?
Je, yopata madhambi? Akasema ndiyo, apata madhambi. Ikiwa kwa haramu yopata madhambi, kwa halali lazima apate ujira. Sasa yule ambao kwamba ameamua atii matamanio yake bila kutumia akili aliyopewa na Mola wake, afahamu yeye amefanana na mnyama, bali mnyama ni bora kuliko yeye. Kwa sababu mnyama angepewa akili angefadhilisha kutii matamanio bila ya kutumia akili. Na yule ambao kwamba atatii matamanio yake kwa kutumia akili yake aliyopewa na Mola wake, na hapa si akili uliokuwa nao kichwani, akili itakayokupatia maelekezo na manhaji na mwenendo aliokuwekea nani? Allah tabaraka wa taala, basi wewe itakuwa umejifananisha na malaika na hawa ni watu bora. Tumefahamiana? Kwa hiyo yoyote anayeogopa hata siku atakaosimamishwa mbele ya Mola wake, natija yake ataipiga vita hawa yake asipate kuitii. Kabla sijaongelea jambo lingine ambalo kwamba ni muhimu, nataka niligusie, kwa sababu siku ya sisi kusimamishwa mbele ya Mola wetu ni baada ya sisi kufufuliwa, si ndio? Na kuna watu tunaishi nao saa hii hawaamini kwamba kuna kufufuliwa. Ni kweli si kweli? Laiti muhadhara wangu wataisikiliza, huenda kidogo akaelewa tunachokisema. Kuna kijana mmoja, kisa hichi leo ingekuwa sijamsikia shekhe ninayemwamini singekieleza kwenu. Huyu kijana ilikuwa anaishi ardhi ya Misri, ameenda kusoma, ni mgeni, yaishi katika ardhi hiyo. Sasa kawaida wale watoto shuleni huwa kuna wakati wanatoka outing kwenda matembezi, si ndio? Shule inawatoa, si ndio? Sasa wale mabinti wametolewa na basi yao, wameenda matembezi. Ikafika muda mwalimu akawakusanya watoto, njooni turudini majumbani na nini. Akahisi watoto wote wameshakusanyika. Akauliza, mumekamilika? Watoto wote ndio, ndio, ndio. Wakaenda zao bana. Walipoenda zao, kumbe kunao dada mmoja kaachwa. Dada amekuja anatafuta gari, halioni, gari lishaondoka na giza imeanza kuingia, ajui afanyeje. Mwisho akaamua atafute mahali kuna nyumba abishe, aombe tu apate nafasi abakie sehemu hiyo, maanake hawezi keti nje na ni sehemu ambayo kwamba ni ugenini, hamjui yoyote, na hii ndio njia pekee anaweza kufanya, si ndio? Basi alipoenda kubisha, amebisha kwa huyu kijana. Akamwambia kijana, samahani, mimi nimeachwa na basi na sijui hata namba ya simu, sijui ni njia gani nitasaidika, lakini tu naomba unistiri kwa siku ya leo, nipumzikie hapa, huenda watu wangu wakaja wakanipata. Sitaki niondoke maeneo karibu na haya maeneo, sababu bila shaka hapa ndo watarudi, si ndio? Mara yule kijana yafikiria, huyu ni mwanamke bana, nimruhusu aingie hapa na mimi niko peke yangu. Na siku zote ukiwa mwanamke na mwanamume huwa kadhi anakuwa nani? Kadhi anakuwa shetani, si ndio? Na hiyo ni ndoa haihitaji mahari wala mashahidi. Sasa ile kufikiria fikiria, mara akasikia radi inapiga, yaani mvua iko mbali, itafanyaje? Tanyesha. Akasema huyu nikimkatalia huenda akaenda kwa mwingine ambao kwamba akatumia fursa hii kumharibu binti ya watu. Na hata kama ataenda kwa mwingine, ni wapi atakapoketi nje na mvua inakuja? Asema basi ingia ndani, nimekukaribisha. Binti ya watu amekaribishwa hapo, ameketi sebuleni. Kijana ameingia sasa chumbani, yuko chumbani peke yake, akamwachia yeye sebule, amfunga mlango, pumzika. Sasa ameketi kule ndani, huyu binti asubiri huyu kijana atoke, labda kidogo apate kuongea na yeye, amjulishe yeye ni nani, familia yake ni kina nani, wafahamiane, si ndio? Amemfanyia ihsan. Na siku zote shetani akitaka kukuingiza kwa jambo bovu, huwa yukufikisha huko kwa njia nzuri, kwa jambo zuri, si ndio?
Akitaka kukufikisha kwa jambo baya, yotumia jambo zuri ili ufikie jambo baya, si ndio hivyo? Wewe utasema bwana, huyu dadangu acha nimsaidie, baadaye atakusaidia wewe badala wewe kumsaidia. Bas yule binti alipoona yule kijana hatoki, akashangaa, bwana ameketi muda mrefu, akasema acha niangalie huyu kijana ana nini, mbona hatoki? Mara akamwona yule kijana ameketi na taa yake ya kandili, yuaeka kidole chake kwa kile taa ya kandili, yani yuachomeka kidole na ile moto. Kisha yuambia nafsi yake, ewe nafsi yangu, ikiwa huu moto wa duniani huwezi vumilia, vipi utavumilia moto wa Mola wako na kungoja siku ya Kiyama? Sasa yule binti akashangaa, mimi kweli nimeingia kusaidiwa na mtu ama nimeingia kusaidiwa na jini hapa? Mbona huyu kijana anajichoma kidole chake? Sasa asikii maneno yule kijana anayoyasema. Yeye aona yule kijana yuko kitu tulia, mara ameweka kidole chake cha kwanza, yosikia maumivu, yochomeka, kisha yotulia. Baada ya muda yuka tena kidole chake cha pili, yochomeka pale, sio yotulia. Au kijana akasema, huyu aweza kuwa si binadamu huyo. Binti akatoka pole pole bila kuaga, huyo akajitafutia mahali pengine, hawezi vumilia kubaki hapa. Bas, walillahi alhamdu wal minna, Allah kamjalia alipotoka ikawa ni bahati yeye kukutana na watu wake na akarudishwa nyumbani. Aliporudi nyumbani akimwelezea babake, amwambia babangu, mimi kuna kijana fulani amenisaidia sana, naomba tumpatie shukrani kijana huyo. Lakini kilichonifanya nitoroke kwa nyumba yake, nilikuwa naona kila wakati anajiunguza vidole vyake. Naomba babangu ukamuulize huyo kijana ilikuwa ni kitu gani kinampelekea ajiunguze vidole vyake, ajichome. Baba akaamua aende pale, akamwambia, nakushukuru sana, jana umemsaidia binti yangu, lakini naomba nijue ni kwa nini wewe ulikuwa unajichoma vidole vyako. Maana alimpata amejifunga bandage katika mkono wake. Akamwambia, jana binti yako alipokuja, mwanamume ameumbwa kwa kupenda matamanio, hasa kwa upande wa wanawake. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Sasa ilikuwa nafsi yangu inanishawishi, kwa sababu fursa nimeipata, niko na binti yako, nistarehe na yeye. Ikawa nakumbuka adhabu ya Allah na naidhibiti nafsi yangu kwa kuijulisha hii moto, huu moto duniani ni mdogo sana, siwezi kuuvumilia. Vipi nitatanguliza starehe kisha ningojewe na adhabu kali siku ya Kiyama? Kul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, mimi naogopa iwapo nitamwasi Allah adhabu ya siku kubwa nzito ya Kiyama inaoningoja. Ikawa najichoma vidole vyangu kuipatia, kuikumbusha nafsi yangu isinipelekee kwa hayo maasi. Baba aliposikia maneno kama haya akamwambia kijana, kuanzia leo haina haja tena ujichome vidole. Mimi kama umeridhika nitakuozesha binti yangu yule uliyomstiri hapa nyumbani kwako. Man taraka shay'an lillahi awadhahu Allah, yoyote atakayeacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah atampatia bora zaidi. Mwanzo ilikuwa astarehe na yeye kwa njia ya uzinifu, lakini mwisho amestarehe na yeye kwa njia ya halali, tena kwa uwepesi kabisa. Kwa hiyo lazima upigane na nafsi yako kufanya kile ambacho kwamba yuataka Mola wako. Pigana nayo, usikubali tu nafsi yako kwambia fanya hivi, hewalla, fanya hivi, hewalla. Lini utasoma uelewe mlango wa subra? Subra ni kuweza kuidhibiti nafsi yako iridhike kwa kile alichokadiria Mola wako, iwache kile alichokukataza Mola wako, ifanye yale aliyoamrisha Mola wako. Ndo maana Allah kabla tuamrishe kuswali alituamrisha tuwe na subra. Ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri. Hakusema istainu bisabri wassala, amesema istainu bisabri wassala. Kwa nini?
Kwa sababu hakuna ibada yoyote unaweza tekeleza ikiwa una subra. Sio ibada aliyokuamrisha Allah, wala sio mambo aliyokukataza Allah, wala si mambo ya kadari aliyokukadiria Allah. Kwa kuweza kuridhika ni ibada, huwezi fanya yote mpaka upambike na ngao inayoitwa subra. Subra ndo everything, kila kitu. Subra ndo mlango wa kheri na mlango wa mafanikio. Subra ndo akasema man taiba hina yastarihu nnas istaraha hina yatabu nnas, atakayetaabika wakati watu wanastarehe atastarehe wakati watu wanafanyaje? Wanataabika. Na wewe ukitaka kufaulu siku ya Kiyama lazima upambike na subra, uvumilie kikweli kweli, ndio utaweza kufaulu. Ung'ang'ane, biqadri ma tataanna tajidu ma tatamanna. Fakulli murtaji maali al-umuri min ghairi ijtihadin rajawta al-muhala at'ib qadamaka fa in ta'iba qaddamaka. Warawa sema at'ib qadamaka fa in ta'iba qaddamaka, chokesha miguu yako, ikichoka itakuwa ishakusongeza wapi? Mbele, si ndio? Sasa lazima mtu apambike na kitu kinachoitwa subra, apige vita nafsi yake. Usikubali nafsi yako iweze kukulaghai na kukushawishi, kwa sababu yote utakayoyafanya ikiwa ni zuri, hanufaiki tu unayemfanyia mazuri, bali kwanza unanufaika wewe uliofanya mazuri. Na ikiwa ni baya, hadhuriki tu uliomfanyia mabaya, bali kwanza unadhurika wewe uliofanya mabaya. Ndio angalia aya hizi nitakazozitaja. Allah sema faman absara falinafsihi wa man amiya fa'alayha. Allah sema man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Allah sema wa man shakara fa innama yashkuru linafsihi. Allah sema wa man tazakka fa innama yatazakka linafsihi. Allah sema man jahada fa innama yujahidu linafsihi. Allah sema man ihtada fa innama yahtadi linafsihi. Allah sema wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi. Allah sema faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi. Allah sema man yaksib ithman fa innama yaksibuhu ala nafsihi. Kwa hiyo usidanganyike ukaona unamfanyia mtu mazuri ukatarajia kwamba umemsaidia, bali asilimia kubwa umejisaidia mwenyewe. Yoyote utakayempatia sadaka yako umemtengezea dunia yake, lakini yeye amekutengezea akhera yako. Na ikiwa mtu unayempatia kitu chako wewe binadamu, ukampatia binadamu mwenzako, anafurahika kwa uzuri uliomfanyia, je, wewe ukipewa na Allah furaha yako itakuwa sawasawa na furaha ya yule uliompatia wewe? Sijui mnanifahamu? Ukimpatia mtu, wewe ni binadamu, umpatia binadamu mwenzako anafurahika, si ndio? Na bila shaka Allah ni mkarimu kukushinda wewe. Haiwezekani umpatie mja wake kisha na yeye mkarimu zaidi asikupe. Sasa ikiwa binadamu akipewa na binadamu yafurahika, je, wewe ukipewa na Allah furaha yako itakuwa sawa sawa na yule? Wewe itakuwa zaidi. Ndio ukaona yote anayotuamrisha Allah, anatuamrisha kutuambia faida inarudi kwako. Wama tuqaddimu li anfusikum, mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu. Sasa subhanallah, sikia haya maneno ya mwisho, anasema najatuka yawma alqiyamati mashru'un shakhsi lan tuakhadha ala taqsiri an-nasi ma'aka bal satuaqabu wa tuakhadhu ala taqsirika fi haqqi nafsik fa in ista'an fasta'in billahi wala ta'jiz kullu nafsin bima kasabat rahina. Anasema kufaulu kwako umewekewa ni sheria juu ya nafsi yako. Na tuliwahi kuongea hapa katika darsa yetu, sijui ni darsa alfajiri, nadhani ni alfajiri, nikasema kuna maneno matatu katika lugha ya Kiarabu, Kiswahili tunaifasiri sawa sawa. Kuna najatun na kuna falahun na kuna fauzun. Kiswahili inafasiriwaje? Kufaulu, si ndio?
Najah ni kufaulu, falahu ni kufaulu, fauzu ni kufaulu, si ndio? Lakini katika lugha ya Kiarabu najah ina maana tofauti, falah ina maana tofauti, na fauzu ina maana tofauti. Wanasema najah alladhi najaha, maana yake huwa tahqiqu ma turiduhu anta, ni kuhakikisha umepata unachokitaka wewe, ndio tutakwambia kwamba umepata ile najah, sawa? Lakini falah huwa tahqiqu ma yuriduhu Allahu minka, ni kuhakikisha umekipata kile anachokitaka Allah kwako wewe. Ziko sawa ama tofauti? Tofauti. Na fauz ni kufaulu, lakini fauz imetumika katika Qur'an kufaulu kwa kusalimika na moto na kuingia wapi? Peponi. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Sasa ili wewe uweze kufaulu siku ya kiyama na kufuzu, sheria imekuweka kwanza uende mbio kuitengeza nafsi yako wewe, si kutengeza watu. Na kila mmoja akijitengeza mwenyewe ndo watu wote wameshatengezeka. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kila mmoja achukue jukumu ya kuitengeza nafsi yake. Tofauti yetu saa hizi na masahaba ni kuwa masahaba walikuwa wanatathmini nafsi zao, lakini sisi saa hii tunatathmini mambo ya watu. Na siku zote mtu akikosa shughuli ya kufanya, yuwafanya shughuli ya kuwafuatilia wale wanaofanya shughuli. Tumeelewana? Mtu akikosa shughuli ya kufanya, yuwafanya shughuli ya kuwafuatilia wale wanaofanya shughuli. Na hivi ndo wengi walivyo. Allah hatakuuliza kuhusu Muhammad na Ali wamefanya nini, lakini atakuuliza wewe umefanya nini. Na kila mmoja akichukua jukumu la kuitengeza nafsi yake, watu wengi tutakuwa na mafanikio. Lakini pale kila mmoja yamfuata mwenzake, ataka kumhukumu mwenzake. Na kuna shekhe mmoja asema, bana, hii dunia ni ndogo, kati ya dunia na pepo ipi kubwa? Ipi kubwa? Pepo. Sasa duniani ndogo tumeweza kuishi sote. Pepo iliyokuwa kubwa tutabanana mpaka wengine tunaanza kutoana mapema, hebu pungua wewe, toka, ili utakapopate nafasi peke yako. La, wewe hujui kama utaingia, kwa nini unang'ang'ana kuwatoa wengine? Si kwanza ingia wewe alafu ndio watoe wengine watakaofuatia. Tumeelewana? Tengeza nafsi yako. Mmoja katika makhalifa anamwambia msomi, niandikie manaqib, niandikie mazuri ya Ali ibn Abi Talib na maovu ya Uthman ibn Affan. Yule akaandika akasema, lau mazuri ya Ali ibn Abi Talib yatakuwa ni sawasawa na ulimwengu mzima, hayawezi kukunufaisha wewe kiongozi. Na lau maovu ya Uthman ibn Affan yatakuwa sawasawa na maovu yaliyofanywa ulimwengu mzima, hayawezi kukudhuru wewe kiongozi. Lakini ni lazima ujue mazuri ya nafsi yako ndio yatakunufaisha na maovu ya nafsi yako ndio yatakayokudhuru. Tuishi kwa namna hii ya jamaa. Twende mbio kuinufaisha na kunufaika na mazuri yetu. Tusiwe tunafuatilia fuatilia watu tu kila wakati. La, usiketi wewe makosa ya mwingine ndio inakufanya upate mada ya kuongea kesho katika muhadhara wako. Sijui mnanielewa? Kuna watu ambao kwamba makosa ya watu ndio wamepata mada ya kuongea. Watu wakiwa wakikosea hawana mada. La. Kunasihiana ni ibada. Na kosa ya mtu haikuruhusu wewe kumkosea adabu kwa kuwa amemkosea Mola wake. Mnanielewa? Yaani mtu akikosea haiwi ndo sababu ya kukuruhusu wewe kumkosea adabu aliyokosea. La. Kwa Kosa yake tabakia ni kosa yake na hauwezi mkosea. Ndio kaona Muhammad ibn Sirin rahimahullah ta'ala alimuona mtu yomlaani sana Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, yomlaani baada ya kuwa amekufa. Allah mlaani yule jamaa, alikuwa ni dhalim sana. Na siku hizi subhanallah, siku hizi wacha waliokuwa hai kusalimika na maneno ya watu, mpaka wanaokufa pia wanasimangwa na watu. Na mara nyingi wanaokufa ndo wanawekewa mada baada ya kuwa nkufa. Akiwa hai hautasikia akiongelewa fulani, manhaji yake ikoje, na labda kama ameongelewa kidogo, lakini wacha afe. Akifa ndo itaikuwa mada kabisa. Kwa nini alipokuwa hai hukumfuata kumnasihi? Hizi nasaha zako baada ya yeye kufa zitamuongoza nini na zitambadilishia nini kama amepotea? Tunaelewana? Sasa huyu yamsema vibaya Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, Muhammad ibn Sirin yuko hapo. Akamwambia, sikia ndugu yangu, kama vile Allah atamhukumu Hajjaj kwa watu waliowadhulumu, pia Allah atamtetea haki yake Hajjaj kwa wale wanaomdhulumu. Tumefahamiana? Kama vile Allah atamhukumu Hajjaj kwa watu aliowadhulumu Hajjaj, hivyo hivyo Allah atamtetea haki yake Hajjaj kwa wale watakaomdhulumu Hajjaj. Kwa hiyo wewe usiwe miongoni mwa wanaomdhulumu Hajjaj. Usidhanie kwa dhulma alizofanya ndo uko na ruhusa ya wewe kuendelea kumdhulumu yeye. Ndo mimi nikasema makosa ya mtu haiwi ni sababu ya wewe kumvunjia heshima mtu. Jambo ninalomaliza nalo, lazima tuamini kwamba kuna siku tutafufuliwa sote tuhesabiwe. Ili uamini kwamba utasimamishwa mbele ya Allah na hakuhukumu na upate kupigana na hawa ya nafsi yako, ni lazima uamini kwamba kuna siku ya kiyama tutafufuliwa. Na kabla sijaeleza aya na hadithi zinazothibitisha tutafufuliwa, maisha tunaoishi ni ishara ya kuonesha sisi tutafufuliwa. Kivipi? Hizi mboga tunazovuna mashambani, inafanyika nini mpaka tuje tuvune? Wachukua mbegu, si ndio? Alafu unalima, unachimba, alafu unatia mbegu ndani, unapalilia na maji, alafu inafanyaje? Inamea, si ndio? Inatoa mazao, wavuna. Na Allah tabarak wa taala amejalia kila kitu kinaenda mbele kikirudi nyuma. Sasa hivi uko na uhai, unakula vitu vinavyotoka katika ardhi. Ukifa wewe ndio utakuwa chakula cha ardhi. Kila mmoja na wakati wake wa kumla mwenzake. Ndege akifa yualiwa na chungu chungu, lakini akiwa hai si ndio yuala chungu chungu. Kwa hiyo kila mmoja na msimu wake wa kumla mwenzake. Sasa hii mbegu wewe unaipanda, unaizika, unaifukia, kisha unainyunyizia maji, kisha inatoa mazao. Hivyo si ndo Allah atakavyotufufua? Si pia sisi tunazikwa, tunamwagiliwa mchanga, na wengi wetu tukimaliza kuzika tunanyunyiza maji, si ndio? Na hivyo ndivyo tutakavyofufuliwa. Sasa kitu gani kinakuwa uzito kwa mtu kukubali kwamba atafufuliwa? Sikieni Allah anasemaje katika Qur'an. Aya ya kwanza nawatajia kuonesha kwamba haya niliyoyasema yana uthibitisho katika Qur'an. Allah anasema wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'atan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha lamuhyi al-mauta. Miongoni mwa alama zake ni yeye Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa alama zake ni pale Allah aliposema wewe kiuhakika unaona ardhi iliyokufa khashi'a, fa idha anzalna 'alayha almaa ihtazzat wa rabat, hiyo ardhi tukiiteremsha maji inachangamka na inatoa mimea. Kisha mbele asema inna alladhi ahyaha, hakika yule aliyofanya ardhi iliyokufa Ikanyeshewa na mvua, ikapata uhai, ikatoa mazao, la muhyil mauta, huyo ndo atakayehuisha waliokufa. Bali aya nyingine ambayo kwamba iko wazi kabisa katika suratu Qaf, Allah anasema katika suratu Qaf, amaliza hii aya akasema wakadhalika tukhrajun, na hivyo ndivyo mutakavyotolewa. Asema rizqan lilibad wa ahyayna bihi baldatan maita kadhalika alkhuruj. Rizqan lilibad, baada kuwa ametaja nyuma, angalia, wanazzalna minas samai ma'an mubaraka faanbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Rizqan lilibad wa ahyayna bihi baldatan maita kadhalika alkhuruj. Hivyo ndivyo tutakavyotolewa katika ardhi hii. Tutatolewa kwa namna hiyo, kama vile mmea unavyotolewa ndivyo tutakavyotoka. Bali aya nyingine Allah anaweka wazi kabisa, aya hii anaweka wazi katika suratul Zukhruf, Allah anasema walladhi nazzala minas samai ma'an biqadarin faansharna bihi baldatan maita kadhalika tukhrajun. Na yeye ndio yule ambaye kwamba anateremsha maji kutoka mbinguni biqadar, kwa kiasi fulani. Akiteremsha bila kipimo, hayo maji badala ya kutuletea mazao yatatuharibia mazao, si ndio? Akiteremsha bila kipimo, mafuriko yatakuwa kila mahali. Sasa biqadar, kwa kipimo fulani, fa ansharna bihi baldatan maita, tukaieneza hiyo maji, ardhi iliyokuwa maiti ikachangamka, ikapata mazao. Kisha Allah anasema kadhalika tukhrajun, hivyo ndivyo mtakavyotolewa. Lakini aya ya mwisho hii ambayo kwamba nataka niwasomee saa hii, Allah sema Allahu alladhi yursilu riyaha, Allah ndio yule ambaye kwamba yuatuma upepo. Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaba, upepo huo unakusanya nini? Mawingu, mawingu yanakusanyika. Fasukunahu ila baladin mayit, kisha tunanywisha maji yaliyoko kwa wingu haya mbingu, ardhi iliyokuwa maiti. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, tunaipatia uhai ardhi baada ya kufa. Kisha mwisho asema kadhalika nushur, hivyo ndivyo mtafufuliwa. Allah sema tena Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaba fayabsutuhu fi as-samai kayfa yasha ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. Hizi aya zote Waislamu zinathibitisha kwamba tutafufuliwa. Kilichowapelekea wasiokuwa Waislamu wakatae kwamba tutafufuliwa ni mambo mangapi? Mawili. Ni yapi hayo? Inshallah tutayagusia kesho, Allah akitupa uhai na uzima. Nitaomba nikomee hapo. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wa ma akhtatu faminna min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut, husn al-khitam 'inda al-maut, wa nutqa ash-shahadati fi al-maut, wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. Rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.